Hakuna vile mimi na Masi tunashare. Hakuna. Ah ah.
Naona mnataka kupigana ama niwaachie uwanja mpigane.
Eh, fanya hivyo. Umesema nikijua uko nayo nitatoa.
Ni uko ehe, inamaanisha
Hatujaachana legally. Inamaanisha I can do it.
sasa, inamaanisha pia wewe ndio ulifanya Willy akaumia na ako si sahi.
You are the reason in the first place Willy ako huko because usinifunze.
Ni wewe, ungekuwa mwanamke mzuri ungekuja ukipata mess. Kama wewe ni bibi yake, mbona uniachie?
Jua si uliambiwa. Si uliambiwa, si uliambiwa.
Mbona uniachie kama akiamua kunichagua?
Ni vile sitaki kubishana na wewe by the way. Na I can prove to you that I can find my husband back, eh? Naweza kuaibisha by the way. I'll go there and find my husband back.
Aje sasa?
Kama he tried to kill himself for me, that means he loves me.
How?
I'm his wife.
Nani alikwambia? Nani alikwambia alijaribu kujiua juu yako?
I'm his wife. Hivyo ni wewe ulijaribu kumuua basi.
Ni wewe.
Si unasikia
Na
Kai, tulie, tulieni, tulieni, tulieni.
nimekwambia Willy alijaribu kujiua juu yangu. Umesema hakujaribu kujiua. So it means wewe ndio ulimtuma.
ulikuwa
Shh. It means wewe ndio ulimtuma, sino?
Cheki, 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 cheki.
Wewe ndio ulituma na uliwe.
Unajua hata ukuja hapa juu ya vita.
Kitu tufanye ni tusaidie Willy apone ndio akuje choose between me na Milly. Ni nani anapenda, nani anataka akae wife.
Sasa mbona kuchoose? Ah, hakuna cha kuchoose na hakuna cha kupenda, nyamaza.
Yeye ndiye ako na uamuzi. Willy
Aki, sawa
Ah, ah,
ndiye ako na uamuzi.
sawa sawa sawa, tulieni tafadhali.
ah. Hakuna ya kuchoose. Pia we Levi, naona una support Masi by the way.
Ah, sija support.
Kwanza wewe ndio ulikuwa reason ya mimi na Willy kuachana.
Sija ah.
Na usiniingililie next time. I'll deal with you. Umesikia?
Mimi sikukutafuta na sikujua.
Usiku mimi ndio nilikuwa nataka nikutafute nikuone sura.
Ungekuwa mtu mzuri. Sasa umeniona.
Nijue the cause, kiini chenye kilifanya ndoa yangu ikaribika.
Sasa umeniona.
Nikuonyeshe chenye nataka.
Tumejuana.
Eh, tumejuana.
Sasa tumejuana. Na nimekuambia sikujua ati wewe ni bibi yake, na sidhani kama wewe ni bibi yake.
Sasa next acha nikwambie. Ah. Huko jua. Sasa kuanzia leo acha nikwambie. Juu next utaenda kwa bwana mwingine. Do a background check up. Usidhani kila mtu mwenye ako hapo nje ako single, sawa? Watu wako na mabibi na watoto.
Hata wewe.
Na hata acha nikwambie. Next time nikikuona kwa Willy utajua juu.
Hello, what's up guys? It's Levyne ndani ya LevyneTV kama kawaida. So guys, leo niko na episode fulani hapa moto sana kama pasi. So remember to subscribe, remember to like, remember to comment na kila kitu. So guys, watu walikuwa wamesuggest nitafute Milly and Masi. So actually nimebahatika kuwapata hapa, so nimekuja na wao hapa. So like I wanted to know like the case of the Willy ilikuwa a true thing ama vipi. So guys, the other thing is Willy bado ako hospitali. He was to undergo a surgery, so bado anangojea, watu waendelea kuchanga so that afanyiwe the surgery. And Willy's brother still ana miss, but bado tunazidi kuona venye kunaenda, tuone kama anaweza patikana. So guys, niko na Milly hapa na Masi. So Masi ni mkikumbuka vizuri from the first episode, like text za Masi zilipatikana kwa simu ya Willy yenye ilifanya Willy na Milly hapa wakaachana. So leo nataka kuprove this thing ni ukweli ama ni uongo, watu wajue hivyo. Hata Milly from the previous episode pia mnaweza kama mmeiona, alikuwa ameniambia nitafute Masi. So nimebahatika kupatana na Masi hapa, sijui kama ni bibi wa kwanza na bibi wa pili ama ni aje. Ni bibi wa kwanza.
We.
Yeah?
Cha bibi hapa.
Alikuwa cha bibi hapa, si ndio?
Kuna wa kwanza na wa pili.
Alikuwa wa kwanza na wa pili. So nimebahatika kupatana na Masi hapa na Milly. So I wanted to know like this thing ni ukweli ama vipi? Sasa kwaje?
Poa sana. Niko poa.
Sasa kwaje?
Poa sana. Niko poa.
Okay, wewe unaitwa nani? Maybe unaweza waambia huko, maybe kuna wajai kuona na wasai wangetaka kujua wewe ni nani, wewe ni nani?
Mimi ndo naitwa Masi mwenye mmekuwa mkitafuta.
Unaitwa Bas, Masi ulikuwa mkitafuta ndio huyu. Masi ulikuwa unataka ndio huyu nimekumletea hapa. Ndio huyu, ndio huyu nimemleta hapa.
Namuona. Namuona.
So what I wanted to know is, wewe ulikuwa unajua Willy? Willy ni nani kwako?
Willy ni boyfriend wangu na hata alikuwa amenipromise atanioa.
Eh? Hebu rudia statement alikuwa?
Hebu rudia, Milly anataka kusikia.
Rudia.
Willy ni boyfriend wangu na alikuwa amenipromise tutaoana.
Umesikia? Willy ni boyfriend wake na alikuwa amepromise atamuoa.
Boyfriend wa.
Wewe alikuwa amekupromise atakuoa.
Mbona anani promise na alikuwa ni tulikuwa tunafanya kila kitu like husband and wife. Mbona akwe boyfriend yangu ani promise such?
So the first thing Masi, unajua like Willy sasa yuko hospitali?
Nilijua tu juzi.
Ulijua ako hospitali, si ndio? Ulijua juzi.
Eh.
Okay, sawa. Willy aliendaka like hatujui. Milly watu wanasema ndio ulitumana na watu wakamnyonga. Wakamfanya sisi like wakamnyonga, lakini sasa yuko hospitali. Wewe ndio ulicause.
Honestly, sasa mbona ni cause?
Unajua watu wanasema hivyo, watu wanasema wewe ndio ulitumana.
Sasa mbona watu wasema obvious they will always say. Mbona wao hawajaangalia chenye alifanya? Si alinicheat at the first time. Tukaachana, after tumeachana ndo anaenda kujinyonga. Sasa mbona nitumane?
So acha niulize, kati yenu wawili Who is cheated? Nani alicheatiwa?
Ni
Ni wewe ama ni wewe?
Ni mimi.
mimi, ni mimi nilicheat, ni mimi.
Ni mimi nilichitiwa.
Mimi ndio nilicheatiwa.
Hmm?
Willy is my husband and husband. Nani ajui Willy? Nani ajui Willy na Milly? Nani ajui history ya Willy na Milly shwali? Alafu ndio sijui hata kwanza kama I was the side chick, mbona Willy ananiambia ati sijui Masi ni anti yake? Masi, sijui Masi ni anti yangu, Masi ni anti yangu, Masi ni anti yangu, na anakuja kuniambia ati Masi, sijui Masi tulikuwa tuna date, sijui nini ni best yangu. Sasa wewe ndo main chick kwa Willy.
So sijui kama ushaiona clip, ka clip nitengezanga naye nimfanyia loyalty test. Willy akasema wewe ni anti yake.
Ati anti yake mimi?
Alisema tu wewe ni anti yake.
Hapana, mi si anti yake. Aliniambia atanioa in one month tutaoana. Na hata nimeshangaa ati sahii ati hakuna bibi ati inaitwa Milly.
Okay. Anaitwa Milly. Yeah, mmedate na yeye for how long, Willy?
Like 2 years tumedate na yeye.
2 years. 2 years. Unaona walikuwa washaenda na yeye already 2 years.
Imekaa tulianziana.
Ulikuwa na before your test ulikuwa unajua kitu kama hiyo?
Like tulianziana. Na sikuwa najua by the way.
Ulikuwa unajua.
Na sikuwa najua
So ni msanii alikuwa anacheza chini vizuri sana.
kabisa. 2 years, it's almost a quarter imebaki to the time tumedate na Willy. It's almost 2 years and a half tunamaliza, tulikuwa tumemaliza na Willy.
So tuseme wewe ulianza ndio yeye akakuja akaingia.
Exactly. Sasa huyu ndiye amekuja kuniharibia.
So ndo bibi wa huyu bibi wa pili.
Sasa huyu ndio bibi wa pili. Amekuja kuniharibia tu yani uhusiano wangu na sasa, honestly, sasa niseme nini?
Anasema wewe ndo bibi wa pili.
Hapana, mi ndio na
So kwanza ume accept akuwe bibi wa pili ama vipi?
Bibi wa pili, siwezi kaa first wife mwingine akuwe second. Sasa lazima mmoja atajitoa. Na Willy of which akitoka usi hata ami hapana, lakini mimi sijifeel. Acha tuende na Masi.
Aenda na Masi, wewe ujitoe.
Naende na Masi, aende na Masi, mimi nijitoe niwaachie tu.
Unajua kwanza kuna kesi imekuwa kwa police station like wewe ndio ulitumana watu wafanye nini? Unajua kuna hiyo kesi imekuwa kwa police station sasa.
Nani alisema?
Eh?
Nani alisema? Mimi nilitumana kwa mtu kweli?
Okay. So unaona kuna msee niletanga akasema like wewe ndio ulitumana kuwapatia sijui ni 50,000 waende wafanye nini?
Wow. Sasa wewe Levi ulimtoa wapi?
Okay, that boy alinitafuta, akanitext kwa namba yangu, akaniambia nimmeet, anataka ku like hiyo kitu inamuuma.
Huyo boy ulimtoa wapi? Sawa. Oh, ulimake follow up.
So yeah, ni follow up akanita.
Ukajua ako genuine? Au kujua ako genuine?
Okay, sikufanya.
Oh, ngoja, ngoja, ngoja. Ukujua ako genuine, si no? So, au like huwezi fikiria like maybe ni somebody mwenye anataka kuniharibia jina. Someone with some hidden agenda, something as such. Juu honestly, mbona hizi siku zingine zote sijai plan ama kufanya hivyo Willy? After hii nimejua Willy is a cheater, liar, alafu ndo nikuje kumuua. If I wanted to, ningefanya mimi mwenyewe by the way. Haina haja nitumane. I will do my job by myself.
So wewe peke yako ungefanya hiyo kazi.
Mi peke yangu ningemuua by the way.
So wewe
Lakini sasa juu sikuwa nataka, singetumana. By the way, si hiyo nayo sikuwa natumana. Maybe ni mtu, I'm not, honestly I'm not the one.
So you are not responsible.
Maybe by the way, maybe hata ni Masi. After alijua ameachwa, maybe ni Masi.
Masi ndio ulitumana, Milly anasema hivyo.
Hapana, mimi naona ni Milly juu kama alipata text akaanza kusema ati amecheatiwa, yeye ndiye alitumana hao watu wakamuue.
What?
Sasa lakini ikachance like akaenda usi.
So wacha niwaulize nyinyi nyote mme visit Willy OC. Kuna mwenye ashaenda usiku kuangalia Willy? Ushaenda kumwangalia?
Hapana.
Hujaenda. Ushaenda kumwangalia? Hujai. Mbona hujaenda kuangalia Willy hospitali?
Niliogopa like nikienda huko kumuona, maybe nitapatana na huyo Milly anitumie pia watu na mimi waniue.
Milly. Wewe ndio unatumana watu. Nasikia hata Masi hapa anaogopa.
Masi, acha nikwambie, mi ningetaka, honestly, I would have come for you myself. Should I send someone? Ningemnyonga peke yangu by the way. Peke yangu, acha kuniangalia hivyo Masi, mi ningekunyonga peke yangu. Singetumana by the way, umesikia? Singetumana.
Wow. So
Nikwambia mimi nakukujia. Si wewe ndio ulikuwa umeninyang'anya bwana in the first place. We were sharing with you, so if I wanted to, hiyo job ningeifanya peke yangu perfectly by the way. Ni make sure umekufa kabisa. Sasa sikutumana by the haina haja ni justify myself because people will always say, but the honest truth is like mimi sijatumana mtu. Na si mimi ndo nilikwambia utafute Masi.
Yeah.
I wanted to see Masi by myself. Sasa juu singetumana mtu aende kuuliwa mtu mwenye hata sijui na ni best ya Willy alikuwa anamjua, singeenda nianze kumtafuta nimwambie nionyeshe nani and so and so. Na nilikuwa nimesikia Willy sijui amejaribu kujinyonga, unaona. So mi nikalia hilo nikasema let me mind my own business. Sasa sina issue by the mimi sikuwa na issue na Willy na hata Masi na hata sikuwa nataka kutumana, unaona. So ni hivyo tu, mimi sijatumana by the way. Vile Masi anasema mimi sijatumana mtu. Na ningetaka mimi nimesema ningekuja peke yangu. Hata Willy ningetaka kumnyonga ningemnyonga peke yangu.
Tulikuwa tunaishi nyumba moja. We used to sleep on the same bed. So why should I send someone? Ningemnyonga peke yangu, by the way. Peke yangu. Acha kuniangalia hivyo Masi. Mimi ningekunyonga peke yangu. Singetumana by the way. Umesikia? Singetumana.
Wow. So mbona hujaenda kuangalia Willy hospitali? Unajua Willy saa hii, by the way, I talked to a friend of his akasema like Willy anafaa kufanyiwa a surgery inahitajika 300K, like tena alikuwa ashatoka tena akapata shida akarudishwa tena hospitali. Wewe mbona hujaenda kumwangalia?
Ilikuwa fault ya nani in the first place akosi? Si ni Masi. So Masi anafaa kuwa hapo achunge bwana yake. Si yeye ndio second.
Sasa si bwana yako.
Anafaa kuwa Sasa mimi hapana, mimi tulimalizana kitambo, long time ago. Yeah, so Masi si by the way wewe ndio unafaa uko huko unachunga bwana yako. Si ulisema mlikuwa mnafaa kuona. Mtu mnafaa kuona by the way ungekuwa huko unamchunga, you do all the stuff. Ikifika ni story na do ya usi. Hiyo sijui.
Utasaidia?
Hiyo sijui kwa sahi. Hiyo sijajua, but God willing tutaona tu vile kutakuwa.
Hujajua? So wewe unasema ulikuwa unaogopa kwenda hosi juu unaogopa Milly. So kutoka mbeleni ulikuwa unajua Milly wewe?
Hapana, nilijua time sasa Willy ameumia, amepelekwa hosi, ndio nikafuatilia story, ndio nikakuja kujua ati yako na Milly pia. Hata mimi sikuwa najua Milly ati yako.
Usiseme hujui, kwani wewe ukiingia in a relationship hufai kuuliza background check uone kama ako na bibi ama hata ako na watoto? Na nikikwambia tumezaa watoto.
Ati
Mko na watoto?
Namuuliza swali nikikwambia tumezaa, like ukiingia in a relationship you should do the background check up. Sasa mtu unaingia tu in a relationship alafu kuja kusema baadaye, oh sikuwa najua, oh sijui ulikuwa na bibi. Na sasa ndo namuuliza ukipata hata tumezaa watoto hata watano utasema?
Hata alinipeleka nyumbani kwao nikafika mpaka home. Mimi sikupata bibi huko.
Alikuintroduce kwao nyumbani.
Mpaka kwa wazazi wake.
Kwa nani? Kwa wazazi? Haya, hao ni fake. Haya, umecheza.
Wazazi fake.
Maybe wewe ndio unacheza na hujui.
Ah, wewe umechezwa, umechezwa.
Wewe ndio unacheza manzi.
Umechezwa. Okay.
So let me ask.
Ah, uliza.
Ulikuwa unaishi na Willy wapi? Kwao nyumbani ama?
Si sasa juu mi nilikuwa ni miss today, singekaa home. Tulikuwa tunakaa penye ninaishi. Hapo ndo tulikuwa tunakaa na Willy, but holidays ndo tulikuwa tunaenda kwa kina Willy.
Mnakaa huko. So aliwahi kuintroduce kwa wazazi akasema like huyu ni bibi unafaa kuoa kitu kama hiyo?
Sasa ukikaa home kila mtu anakuona like mko, yani mko tu like mnangoja tu maybe malize shule and maybe by then maybe ni mtoto tulichelewa kuleta.
Already asha kuintroduce.
Tulidelay. Otherwise we would have been a very complete family.
But see there is a chance.
Chance. Ah, hapana, already virus ishaingia na ishaharibu.
Virus ni nani hapa Masi?
Masi. Masi, you destroyed my home. In fact and in yani hakuna story tu mingi. Masi uliharibu familia yangu. Si ni ukweli tu. Sikubali.
Sitakubali juu family you must have a child.
Sikubali.
Sasa hamna, like ulikuwa girlfriend wake.
Sasa ndio
Mlikuwa mnakaa kwa nyumba yako umesema. Mbona home wako isema like you are his wife, akanyamaza tu, mnaenda tu mnakaa hata mnaonana tu hivyo.
Sasa huo hodi ulichezwa. Sasa unasema tuko na mtoto na ukipata in the process ya kuachana nilikuwa na ball. Nikikwambia nimebeba utafanya?
Uko na ball?
Ah, Levi. Hebu relax. Acha niulize Masi kwanza. Masi si ndio side chick wa abe wangu.
Okay, sawa muulize. Sasa nani Sawa, ehe.
Anasema hatuna mtoto, si no? Nimemuuliza ukipata in the process ya kuachana nilikuwa na ball utadu?
Na mimi ningekwambia niko na ball ama niko na mtoto.
Hiyo nitatoa. Nikipata uko nao nitatoa.
Sasa utatoa aje na
Ya mtoto wangu ya bwana yangu nitatoa.
si umekataa?
So, acha nikuulize, utamtafuta umtoe?
Sasa hiyo siongei, lakini be rest assured nikisikia umembebea mtoto utajua hujui hiyo namtoa.
Sasa unaona vile unasema ati utatafuta utoe, hivyo ndio ulifanyanga Willy, hivyo wewe ndio ulimuumiza.
Masi
Wewe
Sasa.
sikio dema anasema nini hapa? Ati mimi nikatumana William bwana yangu surely.
ni wewe.
Masi unajua utawacha ujinga.
Cheki, cheki, acha kupigana.
Masi utawacha ujinga.
Najua.
Hapana, sikia Levyne nikwambie. Huyu demu unasikia anasema ni ati nikatuma bwana yangu auliwe. If I wanted to, hata angekuja ni apologize, ningemsamea. Sasa wewe unaingilia unasema nikatumana bwana yangu, unawezaje tumana bwana yangu auliwe?
Kama umesema ukijua saa hii niko na ball yako unaweza nitoa.
Nimesema nikijua uko nayo nitatoa.
Ni uko
Hatujaachana legally, inamaanisha I can do it.
inamaanisha sasa inamaanisha pia wewe ndio ulifanya Willy akaumia na ako si saa hii.
You are the reason in the first place Willy ako huko because
Ni wewe. Ungekuwa mwanamke mzuri ungekuja ukipata message we.
Eish, ai.
usinifunze story na kwa mwanamke poa juu wewe ndio ulifanya.
Cheki.
Usijaribu sawa.
Hapana, mwanamke mzuri.
So, najua mimi nimewaita hapa Kuwa reunite, si kupigana. So nyinyi naona like mnataka kupigana for
Asu una tu reunite ni mimi na yeye tufanye like, okay, we work together ka first wife na second wife, tuende tuchunge bwana ama tufanye.
Si ndio nataka like msameana, kama ni kusameana, mdecide in a peaceful way. Juu mimi naona mnataka kupigana. Ama niwaachie uwanja mpigane.
Fanya hivyo, tuachie uwanja, tuachie uwanja, tuachie uwanja.
Ah, ache, ache. Msipigane.
Asikia nikwambie, kama Willy mwenyewe who was my husband sijamsamea, alafu unaniambia the cause of the destruction of my marriage, alafu niambie mimi nimsamee for what? Okay, like anisaidie nini? Maybe in future I'll do so, but as for now, Masi hapana. Masi nao nimekuambia genuinely, na usiniingililie next time I'll deal with you. Umesikia?
Mimi sikukutafuta na sikujua ungekuwa mtu mzuri.
Usiku mimi ndo nilikuwa nataka nikutafute nikuone sura, Nijue the cause, kiini chenye kilifanya ndoa yangu ikaribika.
Sasa umeniona. Sasa umeniona.
Nikuonyeshe chenye nataka.
Tumejuana. Sasa tumejuana.
Tumejuana.
Na nimekuambia sikujua ati wewe ni bibi yake, na sidhani kama wewe ni bibi yake.
Sasa next acha nikwambie. Huko jua. Sasa kuanzia leo acha nikwambie. Juu next utaenda kwa bwana mwingine, Do a background check up. Usidhani kila mtu mwenye ako hapo nje ako single, sawa? Watu wako na mabibi na watoto.
Hata wewe.
Na hata acha nikwambie. Next time nikikuona kwa Willy utajua hujui.
Hata wewe.
Sasa niulize, ukimwona si umesema hutaki story ya Willy? Eh?
Sitaki story ya Willy, but as for now, Willy akipona we need to talk by the way. Tuko, hapana. Masi hakuna vile nakuachia bwanangu rahisi hivyo. Umesikia?
Acha ni
Hakuna. Kwanza hata ndo nimerealize you are the cause. Kwanza wewe ndio ulifanya, ulichangia mimi na Willy tukaachana. Sawa?
So
Nisikuone kwa Willy as from today. Mind your legs, eh?
nasikia je story, nasikia.
Vile naona, vile nakuangalia hivi, wewe ndio ulifanya mwanaume akakuja kunitafuta.
You mind your legs. Unaniona? Exactly. Unaona vile unaniona hivyo?
Unaona? Sasa vile hata unanishautia hapa hivyo ndio alifanya kakosa kadogo tu ukaanza kumchamia sijui nini nini, ndio akakuja kutafuta mtu mwenye anaweza msaidia.
Sasa unataka kuniambia vile na run my marriage?
Like ndio naona wewe huwezi msaidia.
Kwani sina right ya kukasirikia bwanangu?
Uko nayo, lakini you have to solve your misunderstanding.
Sina right. Alafu
Sasa wewe uko na ile, uko na shuga ya juu sana mpaka yani hapana, nataka ukae understanding kama
wow, unataka nikae chumvi, unataka nikae chumvi, unataka nikae chumvi.
Okay.
mimi sasa. Unaona?
Naona hapa mtaelekea kupigana vita hapa.
Sawa.
Na mimi sitaki mpigane vita by the way. Sitaki mpigane vita. Mimi naona nyote mko na joto ya vita hapa. Eh?
Yaani acha tu.
Eh? So unajua, Unataka kusema nini?
Hakuna, sitaki kusema kitu anyway, nimeacha.
Unajua in this life kuna ups and downs, si ndio? And hiyo ni one of the downs, si ndio? Like umerudi chini, unaona? Saa hii the thing is tunafaa kuangalia na good side. Si ndio? Ona ni yenye John isikanyage hiyo bag inaweza rarua. Ona like tujue on how to solve the things, unaona? Like sahii Willy ako hospitali. So unajua tukizidi like kuzozana hatusaidiani, unaona? Tunazidi ku make the matters being worse.
Sasa kitu tufanye ni tusaidie Willy apone, ndio akuje choose between me na Milly. Ni nani anapenda, nani anataka akae huko.
Sasa hakuna kuchoose. Hakuna cha kuchoose na hakuna cha kupenda, nyamaza.
Yeye ndiye ako na uamuzi. Willy ndiye ako na uamuzi.
Aki sawa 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 sawa, tulieni tafadhali.
Hakuna ya kuchoose. Pia we Levi, naona una support Masi by the way.
Ah, sija support.
Kwanza wewe ndio ulikuwa reason ya mimi na Willy kuachana.
Sasa acha nikuulize.
Ati
Mi the thing sija support Masi. The thing najaribu hapa ni kutuliza like sitaki mpigane, unaona? The thing nikawaita mimi, si mimi ndo nimewaita nikawaleta hapa pamoja. I want like tuongee, we have a talk ya peace.
Na mimi sitaki, hakuna kitu tunaongelea after hii, hapana.
Unaona? Peaceful talk, unaelewa? Masi ako hapa, uko hapa. Si unaona? Ukipitia simu ya Willy.
Hii point yenye anasema ati sijui Willy apone, alafu achoose kati ya mimi na yeye, atapenda nani, apendi nani. Sasa uko sure Willy atafanya hivyo?
Ehe. Yeye ndiye ako na uamuzi, yeye ndio mwanaume. Yeye ndiye anajua mwenye anataka aoe nani, aachane na nani.
Mwanaume ndio nini? Mbona alikuja wote wawili wakati alikuwa na uamuzi?
Sasa si unaona ndiye alikuwa anataka aangalie nani muhimu kwake.
Sasa je akiamua okay, wacha tumuombee apone. Na je akitoka akuje hapa aseme anataka kuoa nyinyi wote wawili.
Ehe.
Nini itazuia? Eh?
Ni
Mtakataa? Amekuja hapa anasema anataka kuoa nyinyi wote wawili. Utakataa?
Sitaki hakuna vile mimi na Masi tunashare bwana, ya hakuna. Mimi nayo acha tu nikwambie ukweli. Masi baada mimi nashare na wewe. Na nataka kutoa sisi wote wawili ili tu nijiondoe nikuachie Willy. Umeona? Roho safi kwa sijajiondoa kwa sahi.
So umejiondoa.
Hai. Acha kwanza Willy apone alafu ndio nifikirie juu ya hiyo story.
Na umfikirie hiyo story. Masi, uko ready kujiondoa like useme like acha nitoke niachie Milly akaa hapa. Uko ready for that?
Hapana, like me Willy akikuja, akichagua kama ni Milly, naweza mwachia sasa niamue niseme akuwa wangu.
Hadi akushajua ako na bibi.
Lakini
Sasa unataka kubishana na bibi ya mtu?
Ninajua wewe si bibi yake.
Unabishana na
Kai.
Hakuwahi niambie.
bibi ya mtu.
Shh, tulia, tulieni, tulieni, tulieni.
Hakuwahi kuambia.
Wewe kama wewe ni bibi yake mbona uniachie?
Sasa si umejua, si uliambiwa? Si uliambiwa?
Mbona uniachie kama akiamua kunichagua?
Si uliambiwa? Ni vile sitaki kubishana na wewe by the way. Na I can prove to you that I can find my husband back, eh? Naweza kuaibisha by the way. I'll go there and find my husband back.
Aje sasa?
Kama he tried to kill himself for me, that means he loves me.
How?
I'm his wife.
Nani alikuambia? Nani alikuambia alijaribu kujiua juu yako?
I'm his wife. Hivyo ni wewe ulijaribu kumuua basi.
Ni wewe.
Si unasikia
Na
Kai, tulie, tulieni, tulieni, tulieni.
nimekwambia Willy alijaribu kujiua juu yangu. Umesema hakujaribu kujiua. So it means wewe ndio ulimtuma.
ulikuwa.
Shh. It means wewe ndio ulimtuma, sino?
Cheki, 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 cheki.
Wewe ndio ulitumana uliwe.
Unajua hata kuja hapa juu ya vita. So let's do this. Let me postpone this thing until the thing. Ukikuwa na kitu unaweza niambia, I'll search for you. Sawa? Na wewe ukuwa na kitu ya kuniambia, juu hapa naona ni vita na mimi sitaki vita. Sawa? Ndio maana niliwaita hapa tukuwe na peaceful talk, but naona inaelekea like mnataka kupigana. Sawa? So wacha nienda hapa hivi, kila mtu aende, then we think about that. Ukikuwa na kitu ya kuniambia, unaweza niambia, then tujue vile tunafanya. Mimi ni wewe tukiendelea kuangalia venye Willy anaendelea. Sawa?
Sawa.
Yeah, Milly, wacha tufanye hivi. Juu sijaona hii kitu like imekuwa venye tulikuwa tunataka, imebounce, ni kaa tu imebounce. Juu hapa naona ni kama.
Acha tu bounce next time msiniite. Msiniite penye masia. Hata kwanza msiniite.
So guys, I think tumemaliza hapa. Let's wait for the kitu ingine tuone venye tunaweza fanya hapa. Milly lazima msameane. Sawa? So guys, keep on subscribing, keep on liking. Nasema thanks.